Mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo ulimwenguni, na kuamkia kwa maamkizi ya watu wa peponi, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allah nijalie mimi na wewe tuwe katika watu wa peponi. Sema amin, sema amin.
Amin.
Tukiendelea na kipindi chako ambacho nakipenda na kikakupenda, kipindi ambacho kinaitwa Wanaoitafuta Nuru ya Haki. Allah nijalie mimi na wewe tuwe na nuru ya haki hapa duniani na kesho akhira tujikute katika nuru ya peponi. Tukiwa na kipenzi chetu ambaye alikubali wito wake, wito wetu wiki iliyopita, awe na sisi wiki ya pili mfululizo, akiwa ni si mwingine ni Sheikh wetu Hatim Al-Abdissalam. Assalamu alaykum Sheikh, karibu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahsant, jazakallah khair.
Kwa nakushukuru sana kuitikia wito tena katika channel yako, channel Istiqama.
Ahsant, jazakallah khair. Shukran.
Fursa ya kuamkia ndugu zako watazamaji.
Hivyo hivyo nataka kuamkia ndugu zangu watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba Mwenyezi Mungu inshallah atakabalie saumu yenu na sala zenu na dua zenu, na hivyo hivyo msisahau katika dua zenu katika hizi siku mtukufu wa mwezi wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu awajalie kila la khair na khair na baraka inshallah.
Amin, amin. Sheikh Hatim Al-Abdissalam, bila shaka katika safari yako ya da'wa toka hapo ulipoanza hadi leo, Allah akutakabalie na si pia umepitia safari nyingi, umeenda mashariki na magharibi kwa malengo ya kutafuta masomo, na kati unatafuta masomo la ulipitia baadhi ya matukio ambayo yana da'wa ndani yake. Sijui hili unazungumzaje Sheikh Hatim Al-Abdissalam?
Naam. Mwanzo Sheikh Rashid nataka kusema bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kusema kweli Sheikh Rashid, hilo swala zuri sana kwa sababu mtu ukisafiri ubongo unafunguka na unapata kuona maisha ya watu wengine na unapata kujifundisha mambo mapya.
Allahu akbar. Waswahili wanasema safiri ujionee.
Naam, naam.
Naam.
Na kwa vile alhamdulillah Mwenyezi Mungu kanijalia misafiri sana, nipata kuona nchi nyingi na zimenipitia yani mawaqif nyingi chungu nzima, nimepata faida na hivyo hivyo nipata fursa kueneza yani maneno ya Mwenyezi Mungu.
Mashallah taala. Allahu akbar. Aha.
Na leo katika usafari mara nyingi inakuwa uko wewe tuseme uko ndani ndege, una labda yani manake time ilikuwa fupi sana kuweza wewe kufikisha message, lakini lazima uitumie ile time kwa njia unaweza ile faida ikafika na time ikatosha.
Ndio. Na time ikatosha. Naam.
Kwa hiyo mimi nitahadithia story nilopata ndani ndege.
Mashallah taala.
Nilikuwa mimi na mwenzangu Murshid tunatoka London.
Mashallah.
Basi pale Heathrow Airport tumepanda ndani ndege, na unajua ilikuwa baridi, tumevaa majacket na hivi vina kanzu yangu na kilemba changu.
Ndio, ndio, ndio. Mashallah taala.
Sasa nilipoingia ndani ndege, natizama ile kadi nione kiti changu wapi, namba ngapi.
Namba ngapi? Aha.
Sasa nikarusha macho nikaona kuna msichana kakaa dirishani, alafu kuna viti viwili.
Aha.
Vile viti viwili ndio viti vyetu sisi.
Chako na cha mwenzako.
Aiyo. Sasa mimi nilipokuwa natizama ile kadi na natizama kile kiti, yule msichana kahisi kama ndo hawa jamaa ndo watakana mimi masaa 7.
Watakaa na mimi masaa 7.
Nikamuhisi manake
Ameingiwa na hofu.
na hofu na iko tafrani manake
Allah hajapendezewa kwamba nyinyi mtakaa naye.
kabisa kabisa.
Allahu akbar. Aha.
Umeona? Na alhamdulillah kwa vile miaka nafanya yani darsa za body language, nikimwona mtu namfahamu anahisi vipi, kafurahi, ana huzni, kwa macho yake anavyonitazama naweza kujua nini anafikiria.
Naam. Una naam. Naam. Ndio. Wasema lisanul hal.
Naam. Nikamwambia Murshid, ngojea kidogo, cheki ngoma hapa. Sasa nikasema lazima mimi nifanye njia nipate kuzungumza nayo mwanamke na asihisi hofu.
Allahu akbar.
Nikafika pale kwake.
Samahani Sheikh Hatim, hapa kama unataka kumwambia mpendwa mtazamaji utafute mlango kuingia ili akubali kuzungumza na wewe.
Naam. Wakuingia.
Naam.
Naam, naam. Nilipofika pale kwake katika kiti, nikavua lile koti, nikampokeza, nikamwambia hebu shika kidogo.
Kamatie.
Sasa yeye kashtuka manake, umeona?
Naam.
Yani bidun muqaddimat, sikuamkia, sikufanya kitu.
Subhanallah.
Nikamwambia hebu kamatie.
Kamatie tu.
Nikashughulika kutia mabegi yangu, nikakaa, nikafunga mkanda, alafu nikamwambia hebu nipe koti langu.
Juu pale. Nipe koti.
Nikampa moja akalitia juu. Nikamwambia da, nchi yenu baridi sana, hatukuzoea sisi kuvaa makoti, sisi tunatoka kule daraja 50, umeona?
Allahu. Subhanallah. Ndio.
Na nyie kwenu hapa baridi.
Minus.
Naomba nahisi kama niko mimi nini yule kuku wa frozen.
Allahu akbar.
Akaanza kucheka. Umeona?
Na akasema kweli sisi nchi yetu baridi, maanake ikawa January December vile inakuwa time ya Christmas baridi sana na nini. Naambia vipi mna? Basi tukaanza mazungumzo masaa 7 Sheikh Rashid.
Allahu akbar, Allah.
Mtoto wa kike hakutulizana wala mpaka yule mwenzangu ananiambia sasa huyu saa ngapi atalala?
Hakunyamaza.
Manake anazungumza moja kwa moja.
Takulala. Naam.
Umeona? Kwa hiyo daima bani Adam, Sheikh Rashid, unatafuta ule mlango wapi kuingia.
Mlango wa kuingia. Naam.
Katika mazungumzo naye namuuliza, wewe unakwenda wapi?
Allahu akbar.
Akanambia mimi nakwenda.
Mimi nitasimama kidogo hapa Sheikh Hatim, sio kama nakukatikiza, umezungumzia ufunguo afu tuendelee katika kisa pole pole.
Haya, naam. Haya.
Ni sababu zipi ambazo zinampelekea mtu kufunga mlango pale anapokabiliana na mtu ambaye sio Muislamu?
Uslub, njia, na hivyo hivyo time.
Njia. Shukran.
Yani we mathalan mtoto huyo huyo, msichana huyo huyo, ningemwona mimi kavaa hizi headset na kajifunika blanketi, mimi najua kama yeye ni time taabani anataka kulala, nisingezungumza naye kabisa, ningemwamkia ningekaa.
Ndio. Na kulala. Naam. Subhanallah. Naam, naam. Ndio, ndio, ndio. Kwa hiyo ufunguo.
Umeona? Kwa hiyo we lazima ujue time lini uingie kusema, lini ufungue maudhui na mtu.
Kama utakuniambia uchukua ufunguo wenye meno ya kuweza kufungua moyo wake, ufunguo unaofaa pale.
Aiwa. Aiwa.
Naam, kisa chetu.
Bas nikamuuliza unakwenda wapi?
Aha.
Akaniambia bibi bwana, nakwenda Maskati transit, nakwenda Thailand. Nikamwambia Thailand unakwenda kufanya nini? Unakwenda kutembea? Akaniambia la, tunakwenda kule, sisi ni kikundi cha watu tunafanya retreat. Retreat manake tunakaa peke yetu kimya, tuna kuzingatia kumfikiria Mwenyezi Mungu na nini.
Kuzingatia ya naam.
Nikamwambia da, mashallah ni uzuri.
Naam, naam, naam.
Sasa upo unapotoka wewe London, huwezi kumpata Mwenyezi Mungu, lazima uende huko.
Aha. Allahu akbar.
Je, mimi nikawa maskini, sina pesa za kukata ticket kwenda Thailand, simpate Mwenyezi Mungu?
Simpati Mwenyezi Mungu. Allahu akbar.
Akakaa anajikuna kichwa, anaona da, mtihani mgumu.
Mtihani.
Anaambia kwa kizungu, I never thought of it this way, sijafikiria mimi kwa njia hiyo.
Sija kufikiria namna hii. Subhanallah.
Nikamwambia basi uzuri ni kufikiria, kwa sababu Mwenyezi Mungu yupo kila kipembe na Mwenyezi Mungu anakusikia popote ulipo.
Allahu akbar.
Sio lazima uende sehemu fulani kumpata Mwenyezi Mungu.
Allah. Mwenyezi Mungu hafatwi, yupo. Naam.
Na nikamuuliza, unajuaje kama Mwenyezi Mungu uliokuwa unamuomba huko ndio Mwenyezi Mungu haki? Akaambia sijui, akaniambia sijui.
Naam.
Nikamwambia kwani Mwenyezi Mungu hajatuma message kutuambia yeye yuko wapi, vipi kumwabudi, kujitangulisha, vipi kujua kama huyu Mungu na umtafuta ni Mungu wa kweli au la?
Kujitambulisha. Na. Na.
Maanake unaweza kwenda kule Thailand ukakuta sanamu ukaambia huyu Mungu.
Kweli ukaambia huyu Mungu, ukaanza kumwabudia.
Sasa wewe unajuaje kama huyu Mungu? Basi Sheikh Rashid, yani kukata hii story kwa ufupi, kwa ufanya kwa ufupi, lazima ukizungumza na watu upate hujja.
Kufanya fupi.
Yani mi katika hii rihla nzima ya masaa 7 sikutaja Uislamu, sikutaja Quran, wala sikutaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini nampa fursa yule mtoto akirudi nyumbani afikirie haya maneno.
Naam. Naam. Hadithi. Naam. Atatafakkur. Naam, naam, naam.
Na bani Adam akianza kufikiria atataka majawabu.
Yaani unataka kusema kwamba binadamu katika tabia zake ni ufedhuli, kutaka kujua na hamu ya kujua kitu, kwa nini sijakipata chote.
Naam. Naam. Aiwa.
Naam.
Na niweze kukufahamisha zaidi kwa habari ya hii.
Tafadhali Sheikh.
Ni story fupi sana ilitokea Uingereza. Kuna mwanamke mzungu ana night club.
Naam.
Na yeye kila siku anasimama pale mlangoni kukusanya pesa na nini, watu wanaingia wakitoka. Sasa kuna Muislamu pale Mwarabu anakuja kila siku pale, analewa, anapiga chupa na nini, na anavuta sana sigara.
Ndio. Piga chupa. Subhanallah.
Kila siku pale kabla alfajr akitoka ile club anamfuatia yule mwanamke mzungu, anamwambia, wewe kama wewe hujasema la ilaha illallah utaungua kama hii sigara.
Allahu akbar.
Na yule mwanamke anashtuka, huyu mlevi anasemaje huyu?
Subhanallah.
Kila siku bwana anamwambia, wewe kama hujasema la ilaha illallah unaungua kama isigara.
La ilaha illallah.
Akatafirika mwisho yule mwanamke, nini la ilaha illallah, nini la ilaha? Akaanza kutafuta katika Google, akajua maana yake nini la ilaha illallah.
Allahu.
Huwezi kuamini Sheikh Rashid kaslimu huyu mwanamke bila mtu yote kumzungumzisha,
Allahu akbar. Kupitia mlevi.
kupitia mlevi.
Hakusahau dawa, lakini mlevi wetu huyu.
Aha.
Allahu akbar. Sio kama tunashajaisha ulevi, lakini pia alijua kwamba ana masuala ya dawa.
Sasa mimi yani manake maneno nataka kuwafikisha kwa Waislamu walikuwa hawalewi, walikuwa wanasali, walikuwa wanafunga.
Lengo lako? Naam. Naam. Naam.
Kama mlevi anaweza kumsilimisha mtu, mimi na wewe hatuwezi kusilimisha watu.
Allahu akbar. Allah, asante Sheikh, asante Sheikh, asante Sheikh.
Hakusema kitu huyu mlevi, kamwambia tu bwana, kama hujasema la ilaha illallah utaungua kama isigara fi nar jahannam.
Naam, naam. Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Sasa huyo mlevi alikuwa jahil, alikuwa hajui, alafu kuwa anafanya makosa, na Mwenyezi Mungu katakabal
Naam. Ndiyo. Mwenyezi Mungu aliona ikhlasi yake katika kumuita huyu.
ikhlasi yake, Na utakuta Mwenyezi Mungu atamghfirlia
Kweli.
madhambi yake na akamuongoza, na anaweza kuwa yule mwanamke akaslimu amuongoze yule mlevi,
Na huenda kamuongoa duniani. Naam, asante.
ikawa faida yake yule mlevi.
Kweli, kweli. Alafu siku ya kiyama anakuja huyu mlevi, ana mizani ya hasanati ya kile atakayesilimu kupitia mwanamke huyu, kama ni kizazi chake, majirani na yote ambaye atakubali Uislamu kupitia mwanamke yule.
Naam, kweli kweli.
Naam, naam. Na bila shaka katika safari zako hizi Sheikh Hatim Al-Abdussalam umepitia mambo ambayo labda huenda yakawa ukaona mazingira ya baadhi ya Waislamu ambao husema kweli sio watangazaji wazuri wa dini ya Kiislamu. Sijui hili pia unaliweka wapi?
Kusema kweli, kuna story imeniathiri sana mimi.
Subhanallah.
Nilikuwa na rafiki yangu mimi, tulikuwa wanafunzi tunasoma Malaysia, na yeye alikuwa Hindu.
Malaysia, naam.
Yeye alikuwa katika hawa maasiad katika temple Mahindus, yani familia yao mashekhe wao wakubwa.
Umahindus. Allahu akbar. Mashekhe wao makubwa kubwa. Naam.
Huyu kijana alikuwa kaniganda sana, na alikuwa sana mimi namchukua tunakula pamoja na nini na nafanya ihsan. Na mimi siku zile nilikuwa kijana, siko mambo ya dawa, lakini wale wazee wetu wametulea kwa amil watu bil ihsan.
Mashallah taala. Naam, naam. Salute kwa wazee.
Kwa hivyo yule kijana akaniganda sana, akawa ananiuliza, wewe kwa nini unanifanyia ihsan? Nikamwambia kusema kweli ndio nilivyolelewa na dini yetu inatuambia tufanye hivi.
Allahu akbar.
Akaniambia, bana, mimi nataka kuwa Muislamu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah. Ad-din al-muamala.
Nikamwambia he wallah, inshallah, lakini nenda nyumbani uzungumze na wazee wako na nini. Basi akaenda kuzungumza na wazee wake. Siku ya pili akanijia akaniambia, bwana, wazee wangu wameamua kunichinja
Allahu akbar. Allahu akbar.
na mimi nitakufa nikisilimu huko huko.
Alikuwa nao huko kwa Malaysia.
Yeye ni mraia wa pale.
Ah, okay, okay, okay.
Akaniambia mimi nitakufa.
Subhanallah.
Nikamwambia, ndugu yangu, usiwaambie wazee wako sasa hivi kama wewe utaslimu, waambie mimi basi mimi ni ghairi, lakini Uislamu sio katika jina wala sio katika sura.
Afiche Uislamu wake. Allahu akbar.
Uislamu uko hapa.
Moyoni, Allahu akbar.
Kwa hiyo wewe kama unaamini kama Mwenyezi Mungu ni mmoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume yake, Mwenyezi Mungu anaona ukweli wako na nia yako.
Kweli, ukweli wako. Naam. Naam, naam, naam.
Kwa hiyo wewe usibadili hii nia uliokuwa nayo, naendelee na maisha yako na wazee wako mpaka Mwenyezi Mungu akujalie upate kutoka katika ile shimo uliokuwa umo ndani yake.
Na huenda akawa sababu ya kusilimisha wazee wake pia.
Ayo.
Naam, naam. Na vile vile katika hizi safari zako Sheikh, mimi nitarudi katika nukta hiyo hiyo, labda katika sehemu mbalimbali, unajua katika nchi za Kiislamu ambazo sio za Kiislamu nyingi, utakuta kuna barabara nzima ya Waarabu, barabara nzima ya Uislamu. Kutangaza Uislamu katika sehemu kama hizi, je, hal ipo kweli utangazaji wa Uislamu katika sehemu kama hizi?
Naweza nikasema utangazaji wa Uislamu upo, lakini kwa mambo mabaya kuliko mambo mazuri.
Allah, Subhanallah taala.
Sisemi kama hamna watu wanaofanya dawa katika hizi barabara, wapo, lakini wachache.
Ndio.
Subhanallah ta'ala.
Na wengi Waislamu na Waarabu wanafanya ufisadi kuliko kazi ya dawa ya Mwenyezi Mungu.
Mwingine ya dawa. Subhanallah ta'ala.
Na hii nataka kuwakumbusha ndugu zangu mimi leo. Leo Sheikh Rashid, kama una mtu Mmarekani akifanya makosa yoyote katika maisha yake, watasema bwana huyu Mmarekani.
Ndio. Ndio.
Lakini wewe leo Muislamu ukifanya makosa, hawasemi Sheikh Rashid Momani, watasema Muislamu.
Waislamu wote labda ndio walivyo hivi.
Waislamu wote wabaya.
Subhanallah.
Umeona?
Naam.
Kwa hiyo sisi ni mabalozi wa dini yetu.
Naam. Na ndio nimetaka kufikia lengo hilo hilo Sheikh.
Aiwa.
Naam, mimi nimetaka kufikisha.
Tukitaka au tusitake, sisi Mwenyezi Mungu katujalie sisi tuwe mabalozi wa hii dini.
Naam. Kweli kabisa. Ukisha kuwa Muislam jitahidi ujidhibiti katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili watu, wewe mwenyewe unapotembea uwe ni dawa.
Bas. Aiwa. Sasa mimi Sheikh Rashid nakaa sana na hawa watu waliokuwa si Waislamu, na napenda kusikia wanasema nini habari ya Uislamu. Nataka kuona wao watu waliokuwa si Waislamu wanauona vipi Uislamu.
Naam. Wanaofikiria vipi? Naam.
Kwa hiyo kuna story moja, alikuja mwanamke, yeye anafanya kazi ndani ndege, crew, si Muislamu.
Naam. Ndio.
Anasema mimi toka nchi ya Thailand na kwetu tunachukia sana Waislamu.
Naam. Allahu akbar.
Anasema kwa sababu ufisadi wanaofanya Uislamu katika nchi yetu, yani siwezi kabisa kuwasamehe hawa watu.
La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Na huu ni ukweli Sheikh Rashid, lazima sisi tuseme ukweli.
Naam, naam, naam. Tunazungumza haya kwa sababu kutaka kuwaonya.
Tukitaka kuendeleza leo watu lazima tuseme ukweli.
Naam. Naam.
Leo watu yani wachache kidogo wanaokwenda kwa matibabu au na family zao kwenda kutembea, yani ile aghlabia kubwa wanaokwenda, Sheikh Rashid, mimi na wewe tunajua wanakwenda kufanya nini.
Ndio. Asilimia kubwa. La ilaha illa Allah. Naam. Naam. Nasal Allah al-afwa wal afia.
Kwa hiyo mwanamke kafika Omani, kaja kufanya kazi, akawa ananihadithia mimi hii baada ya shaslimu, ananiambia mimi na wazee wangu na familia yetu tunachukia sana Waislamu, lakini mimi nilipopata kazi kuja Arabuni nikasema labda huko Arabuni ndo ulipozaliwa Uislamu mambo ni tofauti,
Naam. Hapa tofauti nakusudia yatakuwa mazuri au mabaya zaidi?
yani mazuri, yani mazuri yani.
Mazuri.
Kwa hiyo mimi nitawapa fursa hawa watu.
Naam, naam, naam.
Anasema nilivyoanza kufanya kazi ndani ndege, unajua ndani ndege una zaidi ya watu 270 wanaopanda ndege kila siku wakaenda kazini.
Ndio.
Anasema watu walikuwa wananikosea adabu ndani ndege aktharia ni Waislamu.
La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Hebu niambie Sheikh Rashid, haya maneno yanayotoka vipi wewe utakwenda alafu yani leo mimi nikienda nikizungumza naye nikamwambia bwana wewe kwa nini usikubali Uislamu?
Atakubali vipi Uislamu?
Kwa nini sio Muislamu? Ataniambia kwa nini natakuwa Muislamu? Niwe kama hawa.
Subhanallah. Haiwezekani.
Anasema siku moja ndani ndege Muislamu kamaliza kula, kaeka ile tray chini, mzee si kawaida wanakuja kupokea wao.
Naam.
Yeye kaeka chini, akaipiga teke kwa mguu, akaniambia inue, chukua.
Chukua. Allah.
Anasema sijahisi madhalla maisha yangu kama hivi.
La ilaha illa Allah.
Kweli mimi na shida, tunatoka nchi yetu tunakuja kula, niko kazini, lakini sijafika hadi ya kudhalilika kama nilivyodhalilika katika hii kazi.
Nipo kazini. Naam. Siku ile. La ilaha.
Anasema baada ya muda kufanya kazi ndani ndege na nini, nikapendana na kijana Muislamu,
Bado yupo katika dini yake.
bado yuko katika dini yake, ni Buddhist. Nikapendana na kijana yule. Kijana analewa, anafanya mambo kila aina. Bas yule kijana akaenda akamwambia wazee wake, mimi nataka kumoa huyu mtoto wa kike, na walikuwa wanaishi pamoja Sheikh Rashid.
Fulani. Subhanallah.
Wazee wake akamwambia huwezi kumoa huyu kwa sababu si Muislamu. Kwa hiyo alafu yule kijana akaja akamwambia, bwana, lazima uslimu nipate kukuoa. Na hapo Sheikh Rashid kishaishi naye, umeona, kama mtu na mke wake.
La ilaha illallah. Kama mtu na mke wake.
Yule mwanamke akamwambia, bwana, mimi nitafuata amri yako ya kuslimu, lakini mimi Mwenyezi Mungu kanipa ubongo. Nataka mimi nisome, nijue, nifahamu kitu gani mimi naingia.
Naam, au ni vitu gani ambavyo vitanivutia katika Uislamu?
Basi akaanza kusoma habari ya Uislamu Sheikh Rashid.
Allahu Akbar.
Akaamini Mwenyezi Mungu.
Allahu Akbar.
Akaja markaz akatoa shahada.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ndio maana hapa tunawaomba wasio kwa Waislamu wote, tunawaomba katika enzi hii usomeni Uislamu wenyewe. Uislamu unakuhusu wewe, au dini yako dunia na akhira inakuhusu wewe.
Alipomaliza kusoma akamfuatia yule kijana.
Naam.
Akamwambia, nilivyosoma habari ya Uislamu sijakuona wewe umo katika ule Uislamu uliosoma.
Allah, rudia tena Sheikh.
Nilivyosoma habari ya Uislamu sijakuona wewe katika yale masomo ya Uislamu niliosoma.
Aha.
Kwa hivyo utanisamehe, mimi siwezi kuwa mke wako kwa sababu mimi nataka kuwa mke wa Muislamu, lakini ninavyoona wewe hufati vitindo vya Kiislamu.
Allahu Aha. Allah. Allahu Akbar. Aliyoshika Uislamu.
Kwa hiyo utanisamehe, wewe una njia yako na mimi na njia yangu.
Allahu Akbar. Allah. Fundisho Sheikh, nataka fundisho ambalo litamfikia kila kijana.
Fundisho
Na sisi hapa samahani, ili nikamilishe swali, tunapokea wageni wengi wanakuja kufanya kazi na sisi, watu wengi hapa Oman, na wengi wanaathirika kama na tabia za Kiomani.
na
Tufiche kwamba mazuri ni mengi ambayo yanaonekana, hasa hadi kufika baadhi ya watu kusema jamani, nyewe Omani, je, mna Uislamu tofauti na wengine? Naona Uislamu wenu hapa safi tabia. Lakini pia tuna wageni wengi ambao wanaokuja katika nchi. Sijui vijana wetu unaweza kupata mwamko gani katika hili ambalo mlisema Sheikh Hatim al-Salam.
yani neno linalotaka kulisema Sheikh Rashid inno mabaya yote wanaoiona kwa Uislamu inaweza ikabadilika kwa amal moja nzuri.
Naam. Allahu akbar. Allah.
Yani mtu anaweza kuwa si Muislamu akaona mambo mabaya mengi katika Uislamu, lakini akaona kitu kimoja tu kizuri kikamvutia.
Ndio. Allahu akbar.
Kwa hivyo sisi tu tuna jitihada ya kufanya mambo yaliokuwa mema.
Allahu akbar. Ndio, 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 ndio.
Unaweza wewe ukaingia asubuhi ukamwamkia mfanyakazi nyumbani, ukamwambia bwana ahsant jazakallah khair.
Naam, naam, naam.
Unajua Sheikh Rashid, mimi namfanya kazi nyumbani, si Muislamu.
Mashallah, mashallah taala.
Maisha yangu mimi sijawahi kufungua mdomo wangu nikamwambia habari ya Uislamu.
Subhanallah.
Lakini kila mara naambia chukua hii riali 10 kawapigia simu watoto wako uulize hali.
Allahu akbar.
Anatupikia iftari, namwambia kila siku shukran jazilan,
Naam.
umejitaabisha na umetufanyia khidma kubwa, na sisi tunafunga kutupikia iftari.
Naam. Allahu akbar.
Umeona, yani maneno basit, utakuta yeye kapika kahawa tu, mama watoto kafanya chakula chote, lakini ile wajib unamshukuru.
Kweli. Naam. Naam.
Kama wewe bwana unampa ile ihsan, bas ni dawa, inatosha, inatosha.
Na kwa namna fulani ni da'wa tosha. Naam, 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 naam.
Imekuwa sasa hivi Sheikh Rashid yeye anawakumbusha watoto wangu kula kwa mkono wa kulia, kusema bismillah, kusali.
Naam. Allahu akbar. Mashaallah.
Kwa hiyo mimi kwa mzazi sina wasiwasi, kama siko nyumbani najua kuna mtu mwaminifu anawatizama na analea watoto wangu kama mimi ninavyotaka,
Mashaallah. Mwaminifu. Allahu akbar. Naam, naam, naam.
bila mimi kumwambia. Mimi sijawahi kumwambia hata siku moja.
Lakini kama ameshajua strategy.
Kishajua kama hii ndo wanavyoishi na mimi wananipa ihsani yangu na ihtiramu yangu, basi
Naam. Hata kama mtu atakuja na ubaya gani, yani ubaya utauziba, utauacha uwe mbali kwa kufanya naye muamala, yani idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamid.
ahsan. Hamid.
Kwa hivyo yani Uislamu tuwe ni tabia. Sijui katika upande wa wageni ambao wanakuja katika nchi yetu ya Oman, Sheikh Hatim Al-Abdussalam, wanakuja jinsia tofauti, ya maanake wanaotoka Afrika wengine kadha.
Naam,
Hal taathiri ya Waomani kwa hawa watu inaonekana wazi? Naam.
inaonekana bifadlin min Allah. Na sisi Waomani hatujijui kama sisi madaia bila kujua.
Vipi Sheikh?
Sisi Sheikh, alhamdulillah rabbil alamin, katika zile mila zetu na tabia zetu, bashasha, kuwakaribisha watu, kuwasaidia watu, hatupigi kelele, hatugombi, hatutukani.
Naam. Allahu akbar. Hamna matusi? Ndio.
Umeona, mambo yote haya ni dawa.
Allahu akbar.
Na leo naweza kukupa taakid Sheikh Rashid, wengi wanaosilimu wanaokuja kwetu markaz, watu wengi hawajawazungumzisha habari ya Uislamu,
Mashallah taala. Allahu akbar. Allahu akbar.
lakini ile muamala.
Ya Waomani.
Na hata kabla wiki hivi Nilikuwa na muhadhara online na shababu huko Turkia, wameomba mada ile manhaj ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dawa.
Naam. Mashallah taala. Allah. Allahumma salli wa sallim.
Nikaanza kusoma mimi katika vitabu na nini kujua Mtume sallallahu alaihi wasallam nini kafanya, maneno gani kasema.
Katika dawa yake.
Nikagundua Sheikh Rashid, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hasemi sana.
Allahumma salli wa sallim.
Mambo niliyopata yote ni vitendo alikuwa anafanya.
As-sunan al-amaliyya.
Maneno alikuwa anasema alikuwa anawaambia Waislamu. Yani katika sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno ya da'wa sana alikuwa hawaambii makafiri.
Allahumma salli wa sallim. Wasiokuwa Waislamu. Naam.
Alikuwa anawapa vitendo vizuri.
Mashallah taala.
Lakini Waislamu wenzie ndugu zake alikuwa anakumbusha kwa hizi maneno, kwa haya maneno yalikuwa ya kheri.
Maneno hili lina maana gani Sheikh Hatim? Unataka kumwambia nini mtazamaji?
Nataka kumwambia kama yani haina haja wewe uwe alim, haina haja wewe uwe sheikh, haina haja uwe wewe muhfadhi mshafu mzima upate wewe kufanya kazi ya da'wa.
Allahu. Anahitaji
Wewe unatakiwa tu bas uwe tu Muislamu, ufanye yale Mwenyezi Mungu alokuomba, uwe una tabia nzuri bas.
uwe mwenye tabia njema katika Uislamu. Taathiri ya akhlaq za Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka leo katika nchi yetu ya Omani, hal zipo zinaonekana? Ndio maana watu wanaathirika Sheikh Hatim alayhi salam.
Kuna mmoja rafiki yangu anatoka Canada, ananiambia mambo mengi, mimi nimezaliwa Muislamu, ananiambia, lakini sikuona hizi sunna zinafanyika isipokuwa kwenu Omani.
Ndio. Ndio. Allahu akbar.
Nikamwambia sunna gani? Akaniambia nikienda nyumba za Omani wananikatia matunda, wananipa kwa mkono. Anaambia hamna nchi yote ingine wanafanya hivi.
Allahu akbar.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa sana akitaka kunywa anawapa, alikuwa upande kulia, upande kushoto, kama kuna chakula anawanawil, anawapa yani sahaba wake anawatanguliza.
Naam, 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 naam.
Sasa nyinyi mnafanya hivyo.
Allahu akbar. Hapo nazungumzia swala zima la azam.
Anasema leo ukitaka kuingia mlangoni, wapi wewe utakwenda? Mtu atakuambia bana wewe mwanzo. Anasema paka kulipa, unaingia dukani mtu anapigana anataka kukulipia bili yako.
Allahu akbar.
Ananiambia hii mambo yote ni fundisho za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Al-ithar, yani maana yake kumtangulizia mwenzako hata kama una haja.
Allahu akbar. Kumtanguliza mwenzako. Hata kama una haja. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Leo tizama, leo Sheikh Rashid, katika hii misukosuko tulikuwa tupo ndani yake ya corona, ngapi misaada ya watu wanatoa, ngapi wanalishwa
Ya corona. Allahu akbar. Halafu zile michango iliyotolewa kwa ajili ya kupambana na corona zimefika mamilioni ya pesa kutoka kwa wananchi wenyewe.
na mamilion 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 mamilion.
Naam, naam, naam.
Kwa hiyo tuna yani rahma ya Mwenyezi Mungu imetushukia sisi watu wa Omani, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam katuombea dua, na hivyo hivyo sisi tabia zetu tumezishikilia.
Allahu akbar. Sijui. Naam. Allahu akbar.
Leo watu wanadhani mi lazima niendelee niwe kama wazungu. Hamna tabu.
Naam.
Unataka kuwa kama wazungu kwa kisomo, kwa nidhamu, umeona, kwa adli, hamna mushkila.
Naam. Kweli kabisa.
Lakini usisahau kama wewe ni Muislamu.
Allahu akbar. Yule mpiganaji boxing anaitwa nani yule?
Muhammad Ali, Mike Tyson,
Sio Muhammad Ali, huyu wa sasa, huyu Mrussia, alisema maneno mazuri muhimu, maneno yake ndio tuyataja hapa.
na
Anasema wasio kwa Waislamu hawasomi Habib, hawasomi Qur'ani wala hawasomi Sunna, wanakusoma wewe.
Habib. Ayo kweli,
Hili unazungumzaje Sheikh Hatim alayhi salam?
kusema kweli, leo Sheikh Rashid, katika Waislamu wenyewe wangapi wanasoma vitabu?
Naam. Allahu akbar.
Wangapi wanasoma sunna ya kipenzi chao Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Allah, umma ya kusoma.
Wako wapi?
Allahu akbar.
Umeona? Kwa hivyo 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 katika ulimwengu hamna watu walikuwa na time akashika kitabu cha sira akasoma habari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Kweli kabisa, kweli.
Na hivyo hivyo anaweza akasoma kitu kizuri kimeandikwa habari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja akakutana na Muislamu akamvurugia siku yake.
Subhanallah, subhanallah.
Kwa hiyo yote yale aliyosoma yanaweza akapeperuka. Kwa hiyo leo tunahitajia katika ulimwengu huu ni amal, kuliko maneno yaliyoandikwa katika vitabu.
Subhanallah ta'ala. Katika dakika ya mwisho Sheikh Hatim al-Abdissalam tasema neno alafu tupe comment kuhusu hili neno. Usije Uislamu ukabomoka kupitia wewe.
Madhambi tuliokuwa tunao Sheikh Rashid mengi sana.
Naam. La ilaha illallah.
Umeona?
Naam.
Hatutaki kuongeza juu ya madhambi yetu na taksiri yetu tuliokuwa tunayo madhambi ya watu wengine tunaofukuza mbali ya Uislamu kupitia tabia zetu.
Allahu Allah, kupitia tabia zetu. Jazakallah khair Sheikh Hatim al-Abdissalam, umefikisha. Nafikiri labda hayo ya mwisho atakuwa ni zingatio kubwa kabisa kwa kila ambaye ametufuatilia katika kipindi cha mwanzo na hiki pia. Sheikh Hatim al-Abdissalam umefikisha. Nasema
Jazakallah khair Sheikh Rashid. Na hivyo hivyo nataka kuambia watazamaji, kama naomba Mwenyezi Mungu awajalie kila la khair, wawe mabalozi wa khairi na Uislamu, na waeneze hii dini kwa akhlaq, sio kwa maneno.
naam. Amin. Naam. Ndiyo. Na vile vile Sheikh Hatim amesema katika vipindi vyake viwili, nafikiri mimi faida niliyoipata ni kwamba anataka kutuambia mimi na wewe mpendwa mtazamaji kwamba Uislamu haujaja kwa ajili ya Uislamu. Kama Uislamu utapatikana ulimwengu mzima kwa mafundisho yake, basi amani na upendo utaonekana dunia nzima, sio Sheikh?
Sawa.
Basi hadi leo tumefika mwisho wa kipindi cha leo. Kwa tulikuwa na Sheikh wetu Sheikh Hatim al-Abdissalam kwambia tibta wa taba mamshak wa tabawata min aljannati manzila.
Jazakallah.
Allah kutakabalia akuinua daraja vile vile haya maneno kwa dhukhran laka fi dunya wal akhirah.
Amin. Amin. Jazakallah khair Sheikh Rashid. Ahsant, ahsant.
Amin, amin yakum. Na wewe mpendwa mtazamaji, hadi hapa tumefika mwisho wa kipindi cha leo, hadi tutapokutana katika kipindi cha mwisho cha wanaotafuta nuru ya haki. Tuko na shekhe mwingine ambaye atakuja kutuzindua, kutuelimisha kutoka katika nuru, katika giza, atupeleke inshallah taala biidhnillah taala katika nuru ya haki. Hadi tutapokutana, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.